Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Nia za misa, tunaombea ujenzi wa kanisa letu na wote wenye mapenzi mema katika kuchangia. Mungu awabariki na kuwafanikisha katika yote. Mkristo mmoja anaombea watoto wake, binti yake apate tenda ya kazi aliyoomba, pia binti yake mwingine apate kazi ya ajira aliyoomba, na kijana wake apate uhamisho kutoka alipo na kusogea karibu na familia, na binti yake mwingine apate kibali cha kufanya kazi Canada alipoishi kwa muda mrefu. Kuwaombea marehemu Martha Lucas pumziko la amani mbinguni. Familia Bantulaki wanamwombea marehemu Delphine Bantulaki na Fulgence Balema pumziko la amani mbinguni. Jumuiya Mtakatifu Stefano wanamwombea marehemu Alois Mlai pumziko la amani mbinguni. Na familia moja inamshukuru Mungu kwa mema mengi aliyowajalia chini ya maombezi ya Mama Bikira Maria. Wanaomba neema na baraka zaidi. Pia wanaombea roho za marehemu Neema na Alois, Penina na Amos, Haruni na Enoch, Yeremia na Goodluck na marehemu wote wa ukoo wa Warioba. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria wanaomba Bikira Maria afya ya wagonjwa, anaombea afya yake, imeombwa na Mkristo mmoja kwa ajili ya marehemu Felista na Joseph, Agnes na Luka, Katarina na John, Padre Ambrose na Pasco wapate pumziko la milele mbinguni. Kwa ndugu zetu marehemu, raha ya milele uwape Bwana.
Na mwanga wa milele uangazie.
Wapendwa wetu wapumzike kwa amani.
Amina.
Kila mmoja aweke nia maalum katika ibada hii ya misa takatifu. Ili maombi yetu yapate kibali mbele ya Mwenyezi Mungu, tujute kwanza udhaifu wetu. Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaodhuru moyoni, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Wewe uliyeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. Ee Mungu mtukufu, tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kadiri tunavyozidi kukaribia sherehe za siku iletayo wokovu, vivyo hivyo tuzidi kukamilika katika ibada, ili kuadhimisha vyema fumbo la Pasaka kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nao katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha nabii Yeremia. Naliwaamuru neno hili nikasema, sikilizeni sauti yangu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu, mpate kufanikiwa. Lakini hawakusikiliza wala kutegea sikio lao, bali walikwenda kwa mashauri yao wenyewe na kwa ushupavu wa mioyo yao mibaya, wakaenda nyuma wala si mbele. Tokea siku ile baba zenu walipotoka katika nchi ya Misri hata leo, nimewatuma watumishi wangu wote manabii kwenu ninyi, nikiamka mapema kila siku na kuwatuma, lakini hawakuwasikiliza wala kutega sikio lao, bali walifanya shingo yao kuwa ngumu, walitenda mabaya kuliko baba zao. Nawe utawaambia maneno hayo yote, lakini hawatakusikiliza.
Nawe utawaita, lakini hawatakuitikia. Nawe utawaambia, taifa hili ndilo lisilosikiliza sauti ya Bwana Mungu wao, wala kupokea mafundisho, na uaminifu umepotea, umekatiliwa mbali na vinywa vyao. Neno la Bwana. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Njooni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Njooni tuabudu na tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Kwa maana ndiye Mungu wetu, na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo za mkono wake.
Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu.
Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu, kama vile huko Meriba, kama siku ya Masa jangwani. Hapo waliponijaribu baba zenu, wakanipima, wakayaona matendo yangu.
Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Lakini hata sasa
Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifurahishe roho iliyotulia ndani yangu.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka. Injili takatifu sura ya 11 aya 14 hadi 23. Yesu alikuwa akitoa pepo bubu, ikawa pepo alipotoka yule bubu akanena, makutano wakastaajabu. Wengine wao wakasema, atoa pepo kwa Beelzebuli mkuu wa pepo. Wengine walimjaribu wakitaka ishara itokayo mbinguni. Naye akajua mawazo yao, akawaambia, kila ufalme uliofitinika wenyewe kwa wenyewe hufanyika ukiwa, na nyumba juu ya nyumba huanguka. Basi ikiwa Shetani naye amefitinika juu ya nafsi yake, ufalme wake utasimamaje? Kwa kuwa nyinyi mnasema kwamba mimi natoa pepo kwa Beelzebuli, basi kama mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, wana wenu je, hutoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watawahukumu. Lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama.
Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya, si silaha zake zote alizokuwa akizitegemea, na kuyagawanya mateka yake. Mtu ambaye si pamoja nao yu kinyume chao, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutapanya. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, kama kukwisha kusikia katika utangulizi, kwa namna pekee Mwenyezi Mungu kwa neno lake leo anatualika tuone heri katika kusikia sauti ya Mungu. Dunia ina kelele nyingi kwa namna nyingi na kwa hali nyingi, lakini je, tunapaswa tunatenda ama tunaitika katika mioyo yetu ndani kabisa za mili zetu, ili sauti ya Mungu ipate kutukumbusha katika nyakati za udhaifu na mapungufu, kupata ukamilifu kwa Mwenyezi Mungu, hasa katika wito wa kuwa takatifu. Tena je, tunatenga muda kuitafuta sauti ya Mungu ili pale tunapokosa njia, tunapokosa majawabu, ama tunapohangaishwa na kukata tamaa, tuisikie sauti hiyo kwanza ya kutufariji, lakini sauti hiyo hiyo pia kutuelekeza namna ya kuitika kadiri ya changamoto, namna ya kuitika kadiri anayotujalia Mwenyezi Mungu, ili tuendelee kusafiri heri katika heri na baraka, na sio katika makwazo, maumivu na pengine hata vizingiti, zaidi katika ile njia ya ukweli na uhakika, na hatimaye tufikisha kwenye uzima ambao daima tunautafuta, daima tunaihangaisha nao. Kristo.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Bwana, uwatakase watu wako na uovu wote, ili vipaji vyao vipate kukupendeza. Usiwaache wafuate furaha za uongo, hao uliowaahidia kufika kwenye tuzo za uaminifu wako, Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na
Inueni mioyo.
tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe kwa njia ya mfungo wa kimwili unazuia vilema vyetu, unainua roho zetu, unatujalia fadhila na thawabu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake malaika husifu adhama yako, enzi hukuabudu na mamlaka hukupigia magoti wakitetemeka. Mbingu na nguvu za mbinguni na waserafi wenye heri wa kuadhimisha pamoja kwa shangwe. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
Ee Bwana, kweli mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye aliyojitolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa ulitustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mteule Stefano Musomba na Waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mwake Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, Ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kuijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima naye.
Na iwe rohoni mwako.
Mwana kondoo wa Mungu.
Uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao wanaoalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
Amina. Yesu, mkate wa mbinguni, ninakutamani, uje kwangu uliye uzima na heri yangu, uje chakula cha roho yangu, unitie imani, uje mwana kondoo wa Mungu. Tazameni meza ya Bwana inapendeza.
Roho ya Kristo nitakase, mwili wa Kristo uniokoe, damu ya Kristo ibariki, maji ya ubatizo wa Kristo yanioshe, mateso ya Kristo yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize katika mabega yako nifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu nipige. Saa ya kufa kwangu niite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele.
Ee Bwana, sisi unaotulisha kwa sakramenti zako, uwe radhi kutuinua kwa njia ya misaada yako, ili tuyapokee matunda ya wokovu wako katika mafumbo na katika mwenendo wetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Sala ya kuombea ujenzi wa kanisa letu. Kila siku. Asante kwa kuniteua kuwa mmoja wa waamini wako ili nishiriki kujenga kanisa lako. Baba mwema, uliwaagiza wana wa Israeli kupitia kwa nabii Hagai uliposema, pandeni mlimani mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Leo maneno haya yananihusu mimi na familia yangu. Wataka nikujengee nyumba hii kwa kuleta pesa, vifaa na chochote kwa ajili ya kazi hii. Tena wanikumbusha kuwa pesa na dhahabu na mali nilizo nazo ni zako Bwana. Nataka nizitumie kwa kazi yako takatifu. Bwana, wajua mali, pesa na mapato yangu. Hata sasa wajua kiasi nilicho nacho muda huu. Nakuomba Bwana, unijalie afya ya roho na mwili, ili nichange zaidi na zaidi bila ubaili, choyo, manung'uniko wala kuchoka. Tena niondokane na anasa zinazonizunguka. Unipe shauku na nguvu za kujenga nyumba hii ya Mungu hadi mwisho, bila kutafuta visingizio vinavyoletwa na Shetani, ili kukwepa wajibu huo mkubwa. Utujaze nguvu zaidi sisi sote, ili siku moja tufurahi pamoja na watakatifu wako mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Bikira Maria, mama wa Kanisa, Mwenye heri Isidori Bakanja, msimamizi wa parokia yetu, tunakimbilia ulinzi wako.
Usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila
Ee malaika mlinzi wangu za roho na za mwili, amina. Kwa ndugu zetu marehemu, raha ya milele uwape Bwana. Wapendwa wetu wapumzike kwa amani. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani ya Kristo. Tunawatakia nyote siku njema.
Asante.
Tarehe 11 kuabudu katika kanisa.